Yo, mambo ni vipi mtazamaji wa Nashon TV, na kipindi hewani ni michezo, na kama ilivyo kawaida sisi bana kukuletea michezo, taarifa za kimichezo ambazo zinahusika na hii ligi ya hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania pia huwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo leo niko kukuletea habari kadha wa kadha ambazo zinahusiana na tetesi za usajili hapa nchini kwetu Tanzania, na hasa kwenye vilabu hivi viwili Simba na Yanga. Lakini leo tutakuwa na habari kubwa kuhusiana na klabu ya Simba, ambapo sasa Simba anajaribu kuboresha kikosi chake cha msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025 ili aweze kutoa na kurudisha makombe yote ambayo amepoteza kwa misimu mitatu mfululizo. Sasa leo bana, mimi niko hapa kukuletea hii habari. Kwa hiyo nikuombe tu ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment, uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara baada tunapoziweka hapa Nashon TV. Mimi majina yangu najulikana kama Nashon TV, Nashon TZ kutoka Nashon TV. Na twende mwanzo mpaka mwisho kupata kile ambacho leo tumekuletea hapa. Mitandao ya kijamii natumia kama Nashon TZ, Instagram, Facebook Nashon TZ. Pia usahau kunifuata kule kawaida kama tunavyojua TikTok Nashon TZ pia. Kwa hiyo bana, leo nimekuletea habari kubwa sana kutoka klabu ya Simba. Ziko kama habari tatu kubwa kubwa kabisa, ambapo ya kwanza sasa inasema mastaa bana watatu wanaotoka Power Dynamos wanaenda kuibomoa Zesco kabisa. Kwa hiyo kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho hadi mwisho wa mtanange huu ni kuonyeshe kila ambacho kipo kwa siku ya leo ya. Kule Zambia mabosi wa si bosi wa Simba Crescentius Magori amesha msainisha winga kibelenge huyo Joshua Mutale kama tunavyojua kutoka Power Dynamo, tayari huyo yuko, lakini akawaita chemba wachezaji wawili akianza na kiungo Mkanajo Kelvin Kapumbu. Huyu kiungo bana, huyu achana naye kabisa. Huyu Mkanajo Kelvin Kapumbu ni kiungo mmoja wa kukata na shoka, kisha baadaye beki wa kati Tandi Mwape. Hawa bana wanatoka Zesco ya Zambia, ilikuwa inapambana kuwaongezea mikataba Mwape na Kapumbu ili kutengeneza ukuta imara katika safu ya ushambuliaji na ulinzi kwa ajili ya msimu ujao itakaposhiriki mashindano sawa na Simba la kombe ya shirikisho barani Afrika. Zesco inacholia ni kwamba mastaa hao wawili wa timu ya taifa ya Zambia wamekuwa wasumbufu ghafla kuendelea na mazungumzo, wote wakitajwa kuitwa klabuni na Simba kupitia mazungumzo na Magori. Kwa hiyo Magori amejaribu kuwavuta hawa mastaa ili aweze kufanya nini? Kuongea nao na kuwasainisha Simba na kuwatoa pale Zesco United. Kapumbu amekuwa hataki kupokea simu, tunataka kumuongezea mkataba, huku pia Tadi Mwape naye alikuwa tunakwenda naye vizuri, lakini amekuwa hajibu tena simu zetu, na wote wawili wanaonekana na viongozi wa Simba alipokuja hapa bana. Hayo alisema bosi wa juu wa Zesco ambao ni mabingwa wa Zambia wa soka nchini humo. Bana, leo ilikuwa ni habari kubwa kabisa ya hawa mastaa ambao wamekataa kusaini mkataba pale kubakia Zesco United, ambapo sasa tumejaribu kunukuu maneno ya kiongozi wa juu kabisa wa Zesco United akijaribu kulalamika na kwa namna gani wachezaji hawa wamekuwa wasumbufu. Mimi sina la ziada zaidi kukwambia tu kwamba endelea kubaki na sisi kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Nashon TV. Na mimi ulikuwa na mimi Nashon TZ, kwa hiyo ni follow kwenye mitandao yangu, na kama bado huja like, huja subscribe channel yangu, nikufahamishe kwamba unapitwa na uhondo mzuri sana. Kwa hiyo hebu fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Sina la ziada, kukutana wakati mwingine. Bana, tulikuwa na hayo tu sisi, asante sana kwa kubaki nasi.